Dr. Nawanda ametoa agizo hilo mara baada ya kupata taarifa ya uandikishaji watoto iliyotolewa na mkuu wa wilaya Maswa Swege Kaminyoge wakati wa ziara yake ya kukagua ujenzi wa madarasa kwa ajili ya maandalizi ya wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023.
Lakini hali ya uandikishaji ni kama ifuatavyo hadi tarehe 30 Novemba. Lengo lilikuwa kuandikisha watoto 16,299, wavulana wakiwa 5,338, wasichana 5,807, jumla 11,195 ndio walioandikishwa. Ni sawa na asilimia 68.68.
Awali tunataka kuandikisha watoto 11,000, tumeandikisha watoto 7,000 tu. Unaona? Na darasa la kwanza tunatakiwa kuandikisha watoto 13,000. Kwa hiyo na tumeandikisha asilimia 68 tu ya watoto. Kwa hiyo ninawaombeni sana, tusiwe watu wa kusubiri mpaka siku ya mwisho, ile wiki ya mwisho ile ndio unaenda kwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo niwaombe sasa hivi wenye viti wa vitongoji wenzangu, tukahamasishane sasa, wananchi tukubaliane wote kwa pamoja, na wapeni mpaka tarehe wiki ijayo kabla sijaondoka, maana yake Jumatano tuwe tumeshakamilisha watoto wote wanaotaka kwenda awali mwakani mwezi Januari, tuwe tumeshafunga hesabu.
Akiwa katika shule ya sekondari Buchambi na Zanzui Sekondari, Dr. Nawanda hajalizishwa na umaliziaji wa majengo.
Ijumaa mimi nitakuja asubuhi hapa tukubaliane. Nikija hapa nataka nikute kama hapa. Sawa? Mimi sitapokea huu mradi mpaka mrekebishe haya. Na Ijumaa mimi nitakuja. Very poor finishing hapa. Na shida inawashinda kwenye kuskati basi. Madarasa mazuri ni lakini finishing ndo balaa kabisa. Kama mnashinda bibi basi nilete mafundi kutoka Busega hapa. Mimi ni mkali sana kwenye miradi. Yaani mimi ukinikorofisha kwenye miradi, mimi nataka ungekuwa umefanya kazi yako vizuri brother, tungeelewana mimi na wewe. Lakini miradi yako mingi ni finishing.
Wananchi wanamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa madarasa.
Kata yetu ya Mwamashimba tunampongeza sana Mama Samia, analeta fedha nyingi, ametujengea madarasa, ameleta maji hapa. Kata hii imeletewa maji kila kijiji.
Dr. Nawanda ametembelea ujenzi wa madarasa Nyalikungu Sekondari, Kinamwiguru, Buchambi na Zanzui.